Hapa duniani utakavyoishi utaondoka, lakini je, ukiondoka mambo yameisha? Hii dunia namalizia na wewe au na mimi, ni mfano kulikuwa kuna kabila fulani wana mfalme wao. Ufalme wao anachagua kila mwaka miaka 2 anachaguliwa mfalme mpya. Akimaliza yule anaondoshwa, anawekwa mpya, anachagua mpya. Baraza la wazee linakaa linamchagua na point, huyu ndiye atakuwa mfalme. Lakini sasa yule anayechaguliwa akimaliza miaka 2, kuna kisiwa mbali, hakina watu, hakina vitu, kisiwa unakwenda kutupwa huko. Ukimaliza kuwa mfalme miaka 2, unakwenda kutupwa huko na huchukui raundi, unakufa. Kwa sababu mwanadamu hawezi kuishi mahali hakuna watu, hakuna chakula, hakuna maji, utaishi vipi? Sasa ina maana hawa wazee wakikuchagua wewe, washakupangia baada ya miaka 2 you must go, eh? Tumeelewana? Na hawa wazee kumbe huchagua vijana wenye akili kali, wako smart, ili wale wazee hawataki wapate mtu pale mjini anayewazidi kimaarifa. Sasa kuna kijana mmoja anaishi na mamake, babake amefariki, anaishi na mamake. Kijana huyu alichofanya, mara amekuja kwa mama yualia, yeye ndiye anamwangalia mamake, anamtunza mamake, yualia, una nini mtoto wangu bwana? Amwambia, bwana, nimechaguliwa na wazee kwamba mimi niwe mfalme. Mama naye pia machozi, ajua mwanangu ndio. Lakini mama akamwambia, ehe, mama, mimi nitakataa. Ukikataa utanyongwa. Lakini mama, siri ninyongwe mara moja kuliko hivi kwenda kuuawa polepole, nikae kwa mahali nife na njaa na shida na nini. Mama akamwambia, hapana, kubali, utaishi. Nitaishi vipi na wenzangu wote waliokuwa wafalme wamekufa huko? Amwambia, mimi nitakufundisha, mimi kama mamako. Na hii ndio heri ya kuwa karibu na wazazi wetu. Kuna watu hapa wako karibu na mafriends, marafiki wako karibu nao, lakini wako mbali na nani? Na wazazi wao. Wallah, hakuna mtu ambaye ana heri na wewe zaidi ya nani? Ya mzazi wako, kwa sababu wewe kwa mzazi ni future yake. Mzazi tumaini lake ni nani? Mwanayo. Tumaini la mzazi ni mtoto wake, ni mwanaye. Lakini rafiki, wewe ni kizingiti cha maendeleo ya rafiki yako. Mko kwenye ushindani, anatamani ile neema uko nayo uikose aipate, au si kweli? Lakini mzazi aona mimi nimenazeeka, huyu ndiye atanisaidia. Hakufikirii mzazi wako ila mazuri. Akamwambia mama, akamwambia mimi kama mzazi nakwambia nenda kubali uwe. Na kwa kuwa ni mtoto mwema, akaona mamangu hawezi kunitakia mabaya, akenda akasema, wazee, niko tayari kuwa mfalme. Ikatangazwa siku ya kubadilishwa ufalme ule, akapewa cheo cha ufalme, yeye ni mfalme. Akarudi kwa mama, mama, hesabu deti sasa, ni muda wa miaka mingapi? Miwili, kifo changu chaja. Mama akamwambia, njoo, wewe si ni mfalme eh? Mali yote si iko chini yako eh? Watu wote si wako chini yako eh? Sasa anza kuhamisha watoto wale, watoto wale ambao wanatupwa na wazazi, hawana watu wazazi, chukua wapeleke kule kisiwani, peleka wanyama kule, mbuzi, kondoo, peleka mbegu za miti kule, wale watoto wale vijana waanze kunawirisha, jenga kile kisiwa iwe ni sehemu nzuri, ni bustani nzuri, ili siku akikwambia upelekwe kisiwani kule, itakuwa ni sehemu ya kupumzika baada ya wewe kwenda kufanya nini? Kuteseka. Ni mfalme, ana uhuru, ahamisha watu, wakulima apeleka wavuvi, apeleka wafugaji, apeleka mbolea, apeleka nini. Kile kisiwa ikawa ni nchi moja ya kupendeza sana. Baada ya miaka 2 alipohamishwa yule bwana, amekwenda paradise, eh? Ameenda kustarehe baada ya kwenda kufa. Mfalme wa miaka 2 ni mimi na wewe.
Na kisiwa chetu ni akhira, na amali zetu ndio kile twakijenga kile kisiwa kule. Tupeleke wafanyikazi, tupeleke vyakula, tupeleke miti kule, ili tukiambiwa haya, ondoka, nenda ukale ngumu, tuende kule tukafanya nini? Tukastarehe. Innama hiya a'malukum nuhsiha lakum. Allah asema katika hadithi al-Qudsi, ni matendo yenu tumewakusanyia. Man wajada khairan falyahmidillah, atakayepata kheri namshukuru Allah kwa kuwa alitenda mazuri hapa. Ile kheri ya siku ya Kiyama haiji by chance, ni chaguo lako hapa. Ulichagua ukafanya mazuri, uliimarisha kisiwa, ulijenga mji mpya kule. Leo ukienda una mji wa kushukia, na kama hutotengeneza basi utakuwa lile ndio kaburi lako.